Kwa nini Allah kakuacha hai mpaka leo? Sababu ni mbili. Sasa nazitaja, utachagua mwenyewe umebaki hai kwa sababu ipi. Ya kwanza, izdiadu naili rahmati waridha min Allah. Sababu ya kwanza ya kuachwa hai na Mungu ni kuzidi kuongeza rehma za Mungu subhanahu wa ta'ala na radhi zake. Yani Allah amekubakisha hai ili uzidi kurehmewa, uzidi kuridhiwa, uzidi kupata thawabu. Kuna mtu kaachwa hai kwa sababu hiyo hadi leo. Asababu thani, izdiadi laana wal ithmi, ni kuongeza madhambi. Yani kuna mtu kabaki hai, Mwenyezi Mungu ameona kiasi cha dhambi ambazo mpaka leo unazo na unavomuudhi, hufai kufa, unatakiwa ubaki ili uendelee kuchuma dhambi na laana nyingine, akakutie motoni siku ya Kiyama. Walastu ana aqulu hadha ma qultu ana innahu kalamu Allah subhanahu wa ta'ala, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iqra'u ma'i al-Qur'an al-Karim, yaqulu al-Haqqu tabaraka wa ta'ala, wala tahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum huwa khairun lahum bal huwa sharrun lahum innama numli lahum liyazdadu ithma. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu anasemaje? Wala usiwadhanie makafiri, usiwadhani makafiri, annama numli lahum, sisi tunawaachia, tunawapa muda, tunaendelea kuwaacha, wanafanya wanavyotaka, wanastarehe wanavyopenda. Usifikiri kuendelea kuachwa makafiri hivyo, huwa khairun lahum, kwamba hiyo ni kheri yao. Usidhani wapo kwenye kheri wale. Allah anasema innama numli lahum, limadha liyazdadu ithma, tunawaacha ili waendelee kuongeza madhambi. Yani Allah kaona dhambi walizonazo bado mzigo sio mkubwa wa kutosha kupelekwa motoni, inabidi wabakie ili wachume mfuko unaowatosha kwa ajili ya kwenda kutiwa kwenye moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Hapa wametajwa makafiri, la tahsabanna alladhina kafaru. Wanaojua sayansi ya Qur'an Karim wanajua kanuni inayosema al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Mazingatio ya maneno ya Mungu hayakai kwenye sababu iliyopelekea aya kushuka. Mazingatio yanaenea, na ni lazima unielewe. Ikiwa kuna mtu amemtukana Mwenyezi Mungu ikashuka aya kwa ajili ya kumlaani huyo, basi hayo mazingatio hayaishi kwa huyo mtu. Yoyote mwingine atakayemtukana Allah, aya ndo ile ile itakayotumika. Al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Sasa wewe pengine sio kafiri, Mwenyezi Mungu akulinde na ukafiri leo mpaka mwisho wa umri wako, usije ukawa kafiri, lakini una mambo yasiyokuwa kufru yanamuudhi Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Ukiona mpaka leo upo na maisha yako ni hayo, ujue Allah amekubakisha ili uongeze madhambi. Anataka Mungu ujaze mabegi ya madhambi ili siku ya Kiyama akuchukue ila aina ila darkil asfali minan nari, aende akakutose kwenye shimo la moto wa Jahannam. Sasa utajuaje? Utajuaje kama nimebakishwa ili niongeze rehma au nimebakishwa niongeze laana? Unajua vipi? La hadha laysa bisual, lianna Allah yukarriru almas'alata wa yuwaddihuha qailan balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Kila mtu anajijua. Unaishi inavyompendeza Mungu, ujue umebakishwa ili uendelee kumpendeza Allah. Unaishi unamkorofisha Allah, umebakishwa ili uendelee kuongeza madhambi. Ndiyo sababu hadi leo upo. Usidhani upo tu abatha, umeachwa tu siku ziende. Umeachwa uongezwe thawabu au umeachwa uongezwe dhambi pamoja na laana. Namuomba Mwenyezi Mungu Mola wangu atuwezeshe sote kumaliza Ramadhani vizuri, atupe uwezo na nguvu ya kujikaza hapa mwisho mwisho tufanye vizuri kuliko mwanzo, kwa sababu mambo yanazingatiwa mwishoni. Namuomba Mwenyezi Mungu Mola wangu asitutoe kwenye Ramadhani hii ila tayari tumekwisha kuwa wacha Mungu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutoe kwenye Ramadhani ameshatuacha huru na moto wa Jahannam.